Kijiji cha Solai katika kaunti ya Nakuru kiligonga vichwa vya habari tarehe 9 mwezi huu wa 5 mwaka jana baada ya bwawa la Patel kupasuka na kusababisha maafa ya watu 47 na maelfu ya watu kujeruhiwa, huku waathiriwa wakiadhimisha mwaka mmoja tangu mkasa huo. Phyllis Karugu ana furaha kuwa hai kwani alisombwa na maji na kunusurika kifo ingawa upande mmoja wa mwili wake umepooza. Marian Nyambura na taarifa kamili.
Jumamosi asubuhi tunampata Phyllis Nyambura Karugu mwenye umri wa miaka 60 akitoka kufanya mazoezi yake ya kila siku kama njia moja ya kutimiza agizo la madaktari wake, kwani Phyllis aliugua kiharusi kisha upande wake wa kushoto ukapooza. Phyllis anatueleza jinsi alivyonusurika kifo baada ya mkasa huo wa bwawa la Patel.
Nikasikia nimegongewa hapa na kiti yangu, tukasikia tumechimbwa na nyumba yetu.
Mwaka mmoja baada ya tukio hilo, Phyllis ana maswali mengi akijaribu kuelewa ni vipi alinusurika kifo usiku wa tarehe 9 mwezi Mei. Mkasa iliyowaua watu 48 miongoni mwao mumewe mwenye umri wa miaka 62 pamoja na mjukuu wake.
Mimi naonaga ni nguvu ya Mungu. Na hapa hivi palikuwa choo ya futi 56. Nilisuiwa tu kidogo, Mungu alinisuia.
Phyllis hakuweza kumpa mumewe na mjukuu wake mkono wa buriani walipokuwa wakizikwa kutokana na hali yake ya afya, kwani bado alikuwa amelazwa hospitalini. Mazungumzo yake ya mwisho na mumewe yakiwa yale ya siku ya tukio hilo. Phyllis, kama waathiriwa wengine, hana kumbukumbu zozote za mumewe za kuonyesha, jambo ambalo ni zito mno kwake, lakini ana matumaini kwamba uchungu aliopitia utaisha siku moja, huku akijaribu kuanza upya maisha yake.
Na mimi hata sikuenda mazishi ya mzee yangu, alikuja akafunikwa na mimi singeliweza, mguu ilikuwa kama tatu hivi imeshikana. Sasa sikukuja mazishi, na hata madaktari kuniuliza mimi waliniambia utaenda, mimi nikamwambia sina, sasa na sina mguu nitaendaje?
Mwaka mmoja baadaye, waathiriwa wanajaribu kadri ya uwezo wao kurudi katika maisha yao kabla ya mkasa kutokea. Zaidi ya waathiriwa 40 wamepokea nyumba walizojengewa na serikali kuu kupitia kwa shirika la Msalaba Mwekundu, huku shughuli ya kutengeneza ardhi ikiendelea.
Wengi wetu tulikuwa tunategemea biashara. Especially kama mimi nilikuwa na biashara yangu hapa, kulikuwa na salon na nilikuwa na duka pia hapa. Sasa hivi vitu vyote vilipoenda, in fact saizi hata sina hiyo duka. Hakuna kitu niko naye nategemea saizi. Sasa nategemea ile kibarua naenda kufanya fanya kidogo kidogo.
Kwa waathiriwa kama Phyllis na Philip, tarehe 9 Mei mwaka 2018 itasalia kwenye kumbukumbu za maisha yao, huku wakijaribu kukubali yaliyowakumba licha ya kuwapoteza wapendwa wao na mali zao. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen, Nakuru.